Mboga ni moja kati ya vyakula vilivyo na virutubishi muhimu, utafiti ukionyesha kwamba virutubishi hivyo vinapea mwili nguvu na kinga ya magonjwa. Wakizungumza kwenye maonyesho ya kilimo kaunti ya Embu, mashirika yanayofanya utafiti wa mbegu za kiasili walionyesha baadhi ya mbegu mpya za mboga aina ya spinach zilizo na kiwango cha chini cha asidi ikilinganishwa na mboga zingine.
So we came up with this spinach matumbo, which has got no acidity in it. So it is good for the people with ulcers and also the Chinese cabbage. So what we have come up with, we have come up with these new varieties for us to be able to fight against acidity in the stomach and also to push to give people varieties.
Mboga hizi pia zinakomaa kwa haraka na zina madini muhimu mwilini kama vile potasiamu na vitamini aina tofauti.
We want farmers to be able to grow their crops, which are very high in nutrients. Like spinach is very high in iron, is high in beta carotene, that's vitamin B, is very high in magnesium and potassium. We want people to be able to grow the leafy vegetables for them to be able to lose, give away diseases and everything else which affect their body.
Kwa sababu kuna magonjwa aina mingi sana ambayo inakuwa cost kwa sababu ya zile chakula ambazo tunakula, na ndio nahamasisha Wakenya wajaribu tu waweze kutumia hizi spinach ambazo ni traditional na zile ambazo tumekuza.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Seed, walioko mijini wanaweza kutumia magunia na hata mifuko ya plastiki kukuza mboga hizi ambazo zitakuwa ni za manufaa kwao.
Nahimiza Wakenya wale ambao wanaendelea kusema kwamba gharama ya maisha imeenda juu. Ukiwa na shilingi 100 tu utaenda kwa Simlaw Seeds unanunua packet moja ambayo utapewa variety of seeds ambazo utaenda uchukue magunia hapo kwako nje, uende upande different things. Unapanda kales, unapanda sukuma wiki, unapanda spinach, unapanda hizi ambazo ni spinach matumbo ambazo ziko na nutrition mzuri, ambazo ukienda sasa ukinunua unga unakuja unachuna hapo nje kwako unaendelea kukula.
Naye mkurugenzi wa Simlaw Seeds David Kiplangat alisema tayari wamefanya utafiti wa kutosha, akitoa hakikisho kwa Wakenya kwamba mboga hizo ni salama.
Tumefurahia sana kwa sisi ndio the market leaders kwa indigenous vegetables. Tunaangalia vitu ya managu, tunaangalia black nightshade. Haya yote yako na nutrients ambayo tunajua kwa utafiti na vile tumeelezwa na wanasayansi kwamba iko na nutrients yenye inaongeza ubora wa mwili wa binadamu.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.